Asubuhi maarufu sana kikiitwa Habari Nyepesi Nyepesi, na uka Ray ndo aliachiwa hiyo. Karibu sana Deo.
Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, viongozi mbalimbali ulioongozana nao hapa, familia ya marehemu, viongozi wa dini, viongozi wa serikali, mabibi na mabwana, tumsifu Yesu Kristo. Assalamu alaikum. Mheshimiwa Rais, nasimama hapa kwa niaba ya ITV na Radio 1, wafanyakazi wote wa ITV na Radio 1, kuungana nawe na familia kuomboleza kifo cha mpendo wetu CHARLES HILARY. Sisi wengi tulipenda kumuita uncle na alipenda kuitwa hivyo. CHARLES HILARY alikuwa ni mmoja wa watangazaji wa mwanzo kabisa katika kuanzisha Radio 1 mwaka 1994 akiwa pamoja na watangazaji wengine kwa uchache, Mikidadi Mahmud, Uncle J Julius Nyaisanga, baadaye akina Abubakar Liongo, Abdalla Idrisa Majura ambao pia nawaona wako mahali hapa, na ama kwa hakika wametuachia misingi mizuri sana Radio 1. Charles alikuwa ni kiongozi mahiri. Kwa wale wote ambao walipita katika mikono ya CHARLES HILARY watarikiri ya kwamba Charles mbali ya kuwa kiongozi alikuwa pia ni mlezi. Utapokosea atakurekebisha na baada ya muda atakuita, kama si yeye ambaye alikuelekeza jambo fulani ambalo liliharibu, atakuchekesha. Muda wote alikuwa ni mtu wa utani, mtu wa vicheko, pasi kujali rika la huyo ambaye anazungumza naye kwa wakati huo. Mara ya mwisho nilikutana na Uncle Charles Zanzibar Ikulu mwaka jana katika shughuli fulani ya Amref na tulitaniana sana. Amesema hapa Salum Kikeke, kipindi cha habari nyepesi nyepesi kwa dakika 5, Charles ni muasisi wake. Ni muda ambao unamfanya yule anayekusikiliza kwa wakati huo uweze kufurahi. Kipindi cha Charanga, au niseme Charanga kwa ujumla wake, inafahamika, lakini CHARLES HILARY ndo aliifanya Charanga ikawa maarufu hapa nchini na alikiendesha kipindi kile kwa umahiri mkubwa na hatimaye tukamuita mzee wa macharanga. Sina mengi ya kusema, mengi yamesemwa sana hapa juu ya CHARLES HILARY, ila kwangu mimi ni faraja. Jana wakati ibada inaendeshwa Dar es Salaam, mvua ilinyesha. Wakati mwili unataka kuondolewa, mvua ilikata. Leo wakati tunakuja mahala hapa kumwaga mpendo wetu Charles, imenyesha mvua na muda huu imekata. Tafsiri yake huyu ni mtu wa watu, na nina imani hivi sasa yuko mahala salama. Tuendelee kumwombea Uncle Charles na tuishi yale ambayo alitufundisha. Tumsifu Yesu Kristo.
Asante sana Deogratius Rweyunga, na sasa nichukue nafasi hii kumwita MAULID KITENGE kutoka Wasafi, naye aje kutoa salamu za rambirambi kutoka Wasafi Media.
Mimi Mheshimiwa Rais, Charles ndiye aliyeniajiri Radio 1 mwaka 1999. Aliona kipawa changu na yeye akasema, wewe unafaa kufanya kazi na sisi hapa Radio 1. Sasa moja ya vitu ambavyo navikumbuka sana kwa Charles, ambaye siku zote alikuwa anatukosoa, lakini katika kutukosoa katika hali ambayo ya utani. Ukiona umekosea jina la miji, umekosea jina la mtu, anatukosoa, anatufunza. Tumekwenda hivyo, tumefanya naye kazi mpaka alipoondoka Radio 1, lakini kote alikokwenda hatukukata ukaka, ubaba, bado aliendelea kututhamini na kuzungumza na sisi, na bado aliendelea kutusikiliza. Nimekwenda BBC nimemkuta, nimekwenda DW pia wakati ule kabla hajaenda BBC nimemkuta, kote anaendelea kutufundisha. Kwa hiyo mimi ukiniona hapa ni kijana ambaye nimepikwa na yeye mwenyewe mkononi, akanikabidhi kwa Abubakari Liongo pale wakati ule tunafanya vipindi vya michezo. Basi Nikaendelea kupikwa pale, hata Abu alivyoondoka mimi nafasi yake ile nikaendelea kuiziba. Nikawa sasa tunafanya vipindi na yeye, kipindi cha michezo yeye ndo ana hosti, mimi msaidizi wake, na tunaendesha show. Moja ya vitu vilivyokuwa vinamvutia wakati ule tukifanya sana mahojiano ya michezo, migogoro ile, anakuambia bwana, hebu leo watafute hao bwana, leo kuna nini leo, nataka niwasikie, nataka nimsikie mzee Ndolanga leo akufundisha, hebu muulize hivi, muulize hivi. Kwa hiyo tumekwenda mpaka tumejengeka mpaka leo hii tulipo, tunasema maisha ya Charles yametubeba wengi, yametuinua wengi, na tunamshukuru sana kwa maisha yake. Miaka 66 aliyoishi duniani imekuwa ni heri kubwa sana kwetu. Kwa hiyo niwape pole sana familia, mke wake pamoja na mtoto wake Fei, nawapeni sana pole, lakini nikupe pole pia Mheshimiwa Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, umeondokewa na jembe. Huyu bwana alikuwa ni jembe kweli kweli, jembe hasa. Kwa hiyo poleni Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, na poleni wale wote ambao kwa namna moja ama nyingine mmeguswa na msiba huu. Asante sana.
MAULID KITENGE, asante sana. Na sasa nimwite Faruk Karim Zidan kutoka Jumuiya ya Wanahabari. Karibu sana Faruk.
Naiona kesho, kesho.
Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Makamu wa Kwanza wa Rais, Mheshimiwa Makamu wa Pili, Jaji Mkuu, Spika Baraza la Wawakilishi, viongozi wengine wa serikali, viongozi wa dini, wananchi, wanafamilia. Mimi nilisimama hapa naitwa Faruk Karim, nikiwakilisha wanahabari wa Zanzibar kutokana na kifo cha mpendwa wetu, bosi wetu Charles Martin Hilary. Mheshimiwa Rais, labda kwa haraka haraka mimi nizungumze kwa mambo mawili tu. Nimemjuaje CHARLES HILARY na pia kwa niaba ya waandishi wa habari. Nilibahatika kufanya kazi na marehemu CHARLES HILARY Radio 1. Hapa kati ya yeye ndio alinipokea nilipojiunga na Radio 1 mwaka 1994. Wakati ule sikujua kama yeye ni Mzanzibari. Mimi nilichukulia bosi wangu napeleka habari. Lakini kilichonishangaza baadaye ndio nikaja kujua. Nilipopeleka habari akanipa agizo kwamba hakikisha kila siku unaleta habari za Zanzibar. I was shocked and surprised, lakini nikawa nafanya kazi. Kila siku ananipigia, hakikisha napata habari za Zanzibar kila siku, iwe ya michezo, iwe local news, make sure you have the news. Sasa nilipokwenda, kuna wakati nilipeleka habari nikaja kujua Charles kwamba ni Mzanzibari. Nilitaja baadhi ya mitaa, yeye akanipigia simu, hicho kitu simetokezea pale, natoa mfano Kariakoo pale ukipinda Miembeni. Akamwambia umejuaje? Akamwambia wewe njoo mimi hujui kama mimi ndo kwetu pale, mimi nimecheza pale, nimetoka Makadara. From that day nikajua kumbe Charles ni Mzanzibari. Alafu nikajua kwamba marehemu ni mzalendo, anaipenda Zanzibar. Yaani akukulazimisha wewe ndio kwanza unaanza kazi, you make sure kwamba habari za Zanzibar kila siku unazileta. Kwa hivyo naweza kusema kwamba kama alivyosema mwenzangu ni mentor wangu, sababu naweza kusema jina langu limepata ile brand ya Faruk Karim kupitia CHARLES HILARY, kupitia kuanza na Radio 1 na baadaye tukoja ITV. Niliendelea naye kazi, kufanya kazi kwa ujasiri na kunipa mafunzo mengi. Lakini lingine la pili, Charles tuweza kumsahau, nilipokwenda Ujerumani, wakati alikwenda kama makamu wa rais wa chama cha mpira cha Zanzibar kwenda kushughulikia safari ya timu taifa ya Zanzibar kwenda Ujerumani. Nikampigia simu akanipokea, akaniambia panda treni fika hivi utafika nyumbani, lakini hakikisha huko unapokuja utakuja kula nyumbani, huko usile popote. Nikamwambia sawa. Fika pale, kafika akanipokea na mdogo wangu Sara alikuwepo pale. Waliojua ni surprise pale kwenye meza nikakuta sufuria au bakuli imefungwa kuna pilau. Charles akanambia na Sara akanambia hii pilau sio ya India, sio ya Marekani, sio ya Ujerumani, hii pilau ya Zanzibar. Kwa hivyo wewe umekuja hapa tunataka ule pilau ya Zanzibar. Dadangu alikuwepo pale Sara, alifurahisha sana pilau yake nzuri, na ilifungua pilau pale palikuwa na mdalasini, yani ile kitu chenyewe ya Kizanzibari. Kwa hivyo hiyo kwangu mimi kwa Charles siwezi kusahau. Alinifurahisha sana kwamba na ile najua kwamba ni mzalendo wa Zanzibar. Lakini la pili, Mheshimiwa Rais na viongozi wengine, Charles alipokuja hapa kama ni msemaji mkuu wa serikali, mkurugenzi wa habari maelezo, I mean, I'm sorry, mawasiliano Ikulu. Yaani tumepata faraja kubwa. Mheshimiwa Rais ametujengea daraja ambalo wanahabari wote wa Zanzibar hawezi kuamini. Ametujengea daraja ambalo sisi we are so close to you. Waandishi wa habari tuko very close na kwako. Yaani tunaona kama sometimes huyu rais vile tunacheka naye, tunazungumza naye, tunatania naye, tunamuuliza chochote. It is through CHARLES HILARY. Mfumo ule aliotujengea kuja kukutana na wewe kila mwisho wa mwezi, alitupa uhuru. Muulizeni Mheshimiwa Rais mnachotaka. Mwambieni Mheshimiwa Rais mnataka kitu gani. And that's what we did. Now we came very close to you Mheshimiwa. Kwa hivyo tunamshukuru sana, ametujengea daraja ambalo tunapaswa tulienzi ile daraja, na sisi tuna hakika kwamba tutalienzi kwa sababu Charles ameondoka na leo tutamzika, lakini bado sisi tutaendelea kukumbuka fikra, busara na mawazo yake ya kulinda daraja hili ambalo ametujengea. Kwa hivyo tuna imani kabisa kwamba tutaendelea kukumbuka. Alikuwa ni moja ya mtu kipenzi sana kwa waandishi wa habari kutokana na uhusiano alitujengea, na alitujengea uwezo wa kuipenda nchi, kuwa wazalendo, kuipenda nchi yako. Fanya kazi yako waandishi wa habari, andika unachotaka kuandika, kama una mawazo tofauti, lakini nchi Zanzibar iwe mwanzo. Hakuna kitu kizuri kama kuipenda nchi yako. That's what ametujengea misingio, na leo waandishi wengi katika serikali ya Muungano wamekuwa ni wazalendo. Kwa hivyo sisi tunamshukuru sana, tutamkumbuka na tutamwombea dua Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi. Hata labda niweke sawa tu Mheshimiwa Rais, hata ulipofanya uteuzi wako na hata juzi Mwenyezi Mungu alipochukua roho yake, watu walikuwa na utata, maana wananipigia simu, atazikwa wapi? Ametokea wapi? Yaani ilikuwa kitu kama they don't believe kwamba Charles, lakini Charles ni Mzanzibari, ni mwenzetu, amezaliwa hapa hapa. Na hii leo tu asubuhi nilikuwa naondoka nyumbani fuoni kutia mafuta, wazee wa pale wawili wana kwenye kituo cha petroli wanakaa Makadara, wanaishi Makadara. Wakaniona, unakwenda huko? Wananiambia nakwenda, tupelekee salamu zetu. Kwa hivyo mimi nimeona nichukue salamu za wazee wa Makadara. Anasema wanamkumbuka sana Charles, akija pale Makadara sisi pale majirani sote lazima atatuzungusha, kama vile watoto wadogo wanacheza foliti, atatuzungusha atuchekeshe tu, hana lingine lolote, atuchekesha, tunafurahi, tunaondoka. Kwa hivyo ni mtu wa watu kabisa. Charles ni mtu wa watu. Naomba Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi, amsamee madhambi yake, amwondoshe adhabu za kaburini, na sisi atuongoze njia kheri na baraka. Natoa pole kwa familia, is part of the life, maisha tunakuwa nayo sote, lakini ndugu yetu huyu tutamwenzi na tutamkumbuka na atakuwa kwetu milele. Kama tunavyosema, Mungu Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidie. Asante sana, nashukuru sana.
Maisha ni hadithi tu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.